Haleluya. Mwana wa Mungu na mtumishi wa Bwana mahali popote pale ulipo, Mungu akubariki sana. Uliyeko hapa au ambaye uko mbali unatufuatilia kwa mitandao ya kijamii kwenye Facebook yetu, Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninasema asante kwa sababu ya asubuhi hii ya leo, kwa neema yako alfajiri hii Bwana umetupa kuendelea kuwepo e Bwana kwa ajili ya utukufu wako Mfalme. Tunasema asante kwa kutupatia neema tena ya kuendelea kuwepo juu ya uso wa nchi. Lakini Baba Mungu wetu mfalme na mwamba, tunakushukuru sana kwa kuwa umetulinda na kututunza mikononi mwako Bwana wangu hata wakati huu. Ninakuomba e Bwana neema yako tena mfalme wa utukufu na iendelee kuwa pamoja na sisi mahali hapa kwa wakati mwingine tena e Bwana, ukiendelea kuzungumza nasi na kuendelea kutupa nini ambacho nataka tufanye na tuishi kwa namna gani, nini ambacho nataka tuishi ili kwamba uweze kutukuzwa Mungu mwenye haki. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya pendo la ajabu ambalo katika hilo pendo mfalme wa utukufu umetupenda na unatutunza humo katika jina la Yesu Kristo mtakatifu mwenye haki. Maana hilo pendo ndilo lilopelekea ukatusamehe Bwana dhambi zote, ukatufutia mauti iliyokuwa juu yetu, lakini Bwana ukatupa kuendelea katika jina la Yesu. Sifa, utukufu, heshima na dhama zote ni za kwako, sio leo tu e Bwana, tangu milele iliyopita na ile ijayo. Na sasa e Bwana, peke yako mfalme tunakusubiri tena ukazungumza nasi alfajiri ya leo. Baba, ninakuomba ukaseme na mtu mmoja mmoja mahali popote pale alipo, e Bwana, ukarekebishe hali ya mambo ndani ya moyo wake katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa unafanya kwa utukufu wako mwenye haki, Mungu wetu na Baba, in the name of Jesus. Wewe peke yako ndiwe Bwana, wewe peke yako ndiwe unayestahili, na tunakutukuza e Bwana. Majira haya tukuinulia mikono e Bwana, ishara ya kusurrender kwako, that we know nothing and we cannot do anything. Oh our Father, please speak to everybody because you know everything. In the name of Jesus. Amen. Welcome again, my brother and my sister. Just welcome. Mungu akubariki sana. God seekers, we are spiritual giants and we are more than conquerors. Hallelujah. Yes, let me say it again. That God seekers, we are spiritual giants and we are more than conquerors. So we walk and we walk by faith, but we live in reality. Let me say it again. That we walk and we walk by faith, but we live in reality. Hallelujah. Welcome. Wacha tuendelee na kile ambacho Mungu anataka tuendelee nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kizazi cha wamtafutao Bwana, sisi ni zaidi ya washindi. Sisi ni majitu ya kiroho, bao uwezo wa kiungu uko mabegani. Haleluya sana. Ninasikia tuzungumze jambo moja. Tunaendelea na ujumbe unaosema nguvu ya msamaha, nguvu ya kusamehe, nguvu ya kuachilia. Acha tuendelee tena katika asubuhi ya leo, tuiangalie mambo kadhaa ambayo ni very sensitive ili kutengeneza msamaha wa kweli na maridhiano, yani in other language kusema kurudisha mahusiano ya kwanza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa vizuri, nakwambia hivi, tuangalie vipengele au mambo kadhaa ambayo ni muhimu sana kuweza kuyapitia, au ni hatua ambazo zinastahiki, ni hatua ambazo zinatakiwa kufuatwa ili kutengeneza msamaha wa kweli na reconciliation. Ili iwepo hiyo reconciliation, yawepo maridhiano, ni lazima hizi hatua zifuatwe. Kwa sababu gani? Hizi hatua ni uponyaji, ni matibabu, ni matibabu ya moyo wa mwenye kutendewa ubaya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. So kuna namna zisipofuatwa ni sawa, ni sawa, lakini kidonda kinachelewa kupona. Ngoja niseme hivi, kupona ni kupona, lakini kuna kuchelewa kupona. Narudia tena, kupona ni kupona, ni kweli, lakini kuna ile duration ya mateso, duration ya maumivu zinatofautiana. Kama hatua hizi zikifuatwa, ile duration ya yale maumivu ya moyo, lile jeraha la moyo baada ya ubaya uliofanyika, hizi hatua zikifuatwa, kama hizi hatua zikifuatwa, itakuwa rahisi sana kuweza Kupunguza ule muda wa lile jeraha kupona. Narudia tena, kupona ni kupona, lakini muda wa kupona unatengenezwa na hizi hatua. Muda unakuwa mfupi zaidi huyu mtu kuweza kupona kutoka kwenye ile jeraha ambalo alisababishiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mambo kadhaa ambayo tumekuwa tumeyaona, tumepata neema ya kuyaona katika ujumbe huu wa nguvu ya kusamehe ama msamaha kwa ujumla. Mambo kadhaa ambayo tumeyapitia ni mojawapo ni kwamba tumeona mtu usione kwa sababu wewe ni bosi fulani, kwa sababu wewe ni mtu fulani, una kauwezo kako fulani, huwezi kuomba msamaha. Nikasema hivi, kuomba msamaha sio unyonge, kuomba msamaha sio udhaifu, kuomba msamaha si ujinga, kuomba msamaha si upumbavu. Lakini kuomba msamaha kunatangaza hekima ya juu ulionayo, kunatangaza jinsi ambavyo unajali, kunaonyesha kule kujali kwako, namna ambavyo unajali yule ambaye ulimkosea, namna ambavyo uko, yani unathamini vile ambavyo unathamini utu wake. Kwa hiyo kuomba msamaha sio ujinga. Wanaomba msamaha sio watu dhaifu, sio watu wanyonge. Wanaomba msamaha ni watu ambao wana hekima ya kimungu, ni watu wenye uelewa wa kimungu, ni watu wenye ukomavu wa akili, ni watu wenye ukomavu wa kimtazamo, ni watu wenye ukomavu wa kihisia. Jamani, niwaambieni kitu wapendwa, moja kati ya gharama ambayo wanadamu wengi wanashindwa na watashindwa ni kuomba msamaha. Naomba nisisitize tena kwamba kuomba msamaha is not foolishness. Somebody who apologizes does not show that how he or she is fool. No. Haionyeshi au hajionyeshe. Sio kwamba anajionyesha jinsi alivyo mpumbavu au alivyo mjinga. Lakini mtu anaomba msamaha anajionyesha jinsi alivyo na hekima na jinsi anavyojali watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayeomba msamaha, na nasisitiza sana hapo kwa sababu watu wengi hawapendi kuomba msamaha eti kwa sababu kuna namna fulani, yani yuko na mazingira fulani, yani ni kama ni mtu fulani hadhi yake itaanguka. No, kuomba msamaha sio kuangusha hadhi yako, sio kujishushia hadhi. Kuomba msamaha ni kujiongezea, ni kujiimarisha kwenye position ambayo uko nayo. Narudia tena, kuomba msamaha ni kujiimarisha kwenye position ulionayo. Wacha nikupe mfano mmoja wapendwa. Kuomba msamaha, toba, ni gharama kuliko unavyoweza kudhani. Ni gharama kubwa sana. Ndio maana watu wengi wanashindwa kuifikia. Ndio maana watu wengi wanashindwa kuilipa hiyo gharama. Yaani kuomba msamaha huwa ni vigumu sana. Mtu anajua kabisa amekosea, anakaza fuvu, anakaza nyama, anajikaza hivyo, anashupaza komwe, anaendelea. Hakuna cha Hata kama wewe una mvi, hata kama una mvi, kama umekosea, nenda shuka chini, omba msamaha. Narudia tena, kinachosababisha uone kwani kuna haja gani? Ni ile gharama. Narudia tena, kuomba msamaha ni gharama, ni gharama kubwa sana ambayo wanadamu wengi wanashindwa kuilipa. Na hapo hakuna mwanaume wala mwanamke, wote wanashindwa kulipa hii gharama kwa sababu ni kubwa mno. Mwanadamu kwa asili ndani yake anaelewa kwamba ni mimi, mimi ni, mimi ni, mimi ni. Ndani ya mwanadamu yeyote yule, yani kuna namna fulani ya kakiburi, kakujiinua fulani hivi. Sasa kukashinda hako kahali ambako mtu anazaliwa nako ni kazi sana. Kukavuka, kuuvuka huo mstari huwa ni kazi. Na ndio kitu inaleta shida, watu wengi wanashindwa. Kama hutaki kuamini, nenda kamuulize Hawa bibi yako, au nenda kamuulize Adamu babu yako, nenda kamuulize eti ilikuwaje? Yaani wanajua kabisa wamekosea, maana waliambiwa wasila wamekula. Mungu anawanunulia muda kwa kuuliza Adamu uko wapi? Badala aseme baba nimekosea, anasema huyo mwanamke. Yaani kushuka, kunyenyekea mwanadamu ni kitu kigumu mno. Yaani ni kitu kigumu sana. Kwa hivyo nataka nikwambie, jifunze kulipa hiyo gharama ya unyenyekevu, uombe misamaha unapokosea. Omba msamaha popote pale ambako unakosea, na hata saa hii unajua kuna mtu umemkosea, go and apologize. Wacha mambo mingi, wacha hizo stori zako, wacha hizo mambo zako uko nazo. Wachana na hizo mambo. Mimi ni bosi, tunajua we ni bosi, na kuomba msamaha kukuondolea ubosi hata kidogo. Moja kati ya vitu ambavyo vilimpatia credit sana Daudi, Ni pamoja na kutokulipa kisasi, lakini ni pamoja na kuwa mtu wa toba, mtu mnyenyekevu, anakosea anarudi kwa Mungu kuomba msamaha. Watu wengi inakuwa vigumu. So naomba tuangalie haya mambo ambayo nasikia tuyaangalie ili tuweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome kitabu cha Luka mstari sura ya 23 mstari wa 34, tulishaisoma hiyo. Ni Yesu jinsi ambavyo alipata neema au sio alipata neema, anatuonyesha mfano wa namna ya kusamehe hata kama umetendewa ubaya wa namna gani. Hakuna ubaya wa mwisho ambao utatendewa isipokuwa mtu kukuua, lakini hata hiyo Yesu alisamehe. Ila kitu kimoja ambacho nasisitiza zaidi leo ni habari ya watu kuomba msamaha. Shuka, nyenyekea hapa, weka cheo chako kando, weka ukubwa wako kando, weka ubosi wako kando, weka hela zako na mali zako kando hapo, weka wanaume wako kando, weka wanawake wako kando. Hapo nasemaga hivi, kwenye habari ya kunyenyekea hakuna mwanaume wala mwanamke, wote ni ngumu. Ndio maana Adamu anaulizwa, "E bwana, umefanyaje? Umekula tunda?" Ah, sio mimi, hata si ni mwanamke ulinipatia. Haya, Mungu anaona sawa, anarudi kwa hao, "Hey, Hawa umefanyaje tena?" Hata si mimi, si ni yule nyoka uliumba. Kama si ile nyoka uliumba, mimi sikuwa na shida. Yaani hata mwanamke, maana tungetarajia Adamu yeye ni mwanaume, pengine ndio maana akashindwa kwa sababu ni mwanaume, ni mbabe mbabe. Lakini hata Hawa ambaye unajua ni mtu wa machozi, mwanamke, mtu mnyenyekevu, mtu ambaye anaweza kuwa mnyenyekevu, hata yeye mwenyewe ilimshinda. Bwana Yesu na atusaidie sana. So jifunze, jizoeze. Umemkosea mtu, anza kwa mtoto wako. Umemkosea mtu, mwambie mwanangu nisamehe, mwanangu nisamehe, mwanangu nisamehe, kwa kumaanisha kabisa, sio unafiki. Jifunze, anzia hapo kwa mtoto wako, endelea mbele, utaweza kufanya hiyo kitu. Hatua ya kwanza ambayo ni muhimu sana ikapitiwa, hatua ya kwanza kabisa ili kutengeneza maridhiano, kutengeneza au kuponya lile jeraha na kutengeneza maridhiano kati ya mtu mwenye kukosewa na mkosaji, ili kutengeneza maridhiano kati ya mkosaji na mkosewa, ili kutengeneza ile maridhiano, reconciliation ile ifanyike na kurudisha uhusiano wa kwanza. Hatua hizi ni muhimu sana. Ya kwanza kabisa, jambo la kwanza kabisa ni mtu mwenye kutenda kosa kwanza kukubali kwamba amekosea. Mwenye kukosea lazima akubali kwanza kwamba bwana, kweli hapa nimekosea. Ani akubali. Jambo la kwanza akubali kwamba amekosea. Kwa sababu gani? Hizi hatua huwa zinaanza, ni dawa ya kwanza, ni huduma ya kwanza kwa mwenye kukosewa. Narudia tena, ni huduma ya kwanza ya kuanza kulitibu lile jeraha kwake aliyekosewa. Jeraha la moyo wa aliyekosewa linaanza kutibiwa hivi. Hatua ya kwanza, mwenye kukosea akubali kwamba ni kweli amekosea. Akishakubali kwamba ni kweli amekosea, hapa lile jeraha linaanza kupata uponyaji. Hatua ya kwanza ya kuzuia damu kuvuja. Bwana, kweli bro, my sister, hapa nimekosea, hapa kweli nimekukosea, kwa jambo hili nimekukosea. Yesu na atusaidie sana. Kwa hiyo lazima mwenye kukosea alikubali kosa lake kwanza, kwamba bwana, kweli hapa nimefanyaje? Hapa mimi nimekosea. Yaani ondoa kiburi, ondoa kila kitu, ondoa vitu vyako, ondoa mambo yako na asili ya kwenu. Na asili ya kwenu hapo onyesha kujali, kwa sababu unajua kutokuomba msamaha ni ishara ya dharau, ni ishara ya kiburi, ni ishara ya dharau. Weka madharau yako kando, mwambie bwana, ndugu, hapa nakubali kweli nimefanyaje, hapa nimekosea. Yesu na atusaidie sana. Na namba 2, jambo la kwanza nimesema ni mtu kulikubali kosa lake. Jambo la pili ni kuhakikisha kwamba mtu unalijutia kosa lako. Yaani lijutie kosa lako. Ona kabisa kwamba bwana, hapa kweli mimi nimekosea kabisa hapa bwana, lakini nimefanya vibaya kweli, hii ni mbaya. Jutia kosa, maana kama hujalijutia kosa huwezi kulitubia, na hata ukilitubia utafanya kwa unafiki. Lakini ikiwa unajuta kabisa kwamba kweli umekosea, hautafanya kwa unafiki na utafanya kwa kumaanisha, na ukifanya kwa kumaanisha haitakusumbua moyoni. Lakini kama hujalijutia kosa, Kitu chochote kile ambacho hakikukeri moyoni hakiwezi kukuondoka. Kwa hiyo lijutie kosa lako, yani kubali kwamba kweli, jisikie vibaya kwamba nimekosea. Kweli nimemkosea yule ndugu, nimemkosea yule mtu, kweli nimemkosea. Yaani sikia vibaya kwamba umemkosea, jutia ile kosa. Kama hajutii ile kosa, manake hawezi kufanya. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Nitakwambia pale mwishoni. Yaani lazima alijutie kosa lake, mwenye kukosea lazima ajutie kosa lake. Naomba tusome kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 25 na wa 26, ambapo neno la Mungu linasema hivi: patana na mshitaki wako upesi wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshitaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amin nakuambia, hutoki humo kamwe, hata uishe kulipa senti ya mwisho. Nataka uone jambo moja hapa. Yesu anazungumza kwa habari ya kwamba unapaswa kupatana na mshtaki wako. Anapozungumza kwa habari ya kupatana na mshtaki wako, unaweza ukadhani ni habari ya mtu ambaye yaani ni kesi. Lakini Yesu anazungumza very spiritual hapa kwamba inapasa mtu upatane na mwenye kumkosea kabla hajakuweka kwenye fungu la watu waliomkosea, kabla hajakuweka kwenye fungu la watu wabaya. Sasa kuweka kwenye fungu la watu wabaya ni hivi, kuna mambo mawili makubwa. Hata asipokuombea mabaya, nunguniko la moyo wake. My brother and my sister, listen to me very careful. That lile nunguniko la moyo alionalo yule mtu, lile jeraha linavyoendelea kumtesa moyoni, anavyoendelea kuwa na manunguniko. Nisikilize, amini usiamini, kuna vitu vinafungwa kwa maisha yako. Kuna vitu vinafungwa kwa sababu huyo mtu ana nunguniko la kweli, ana haki ya kunungunika. Nisikilize, hata afya ya mwili wako inaweza kuingia kwenye mgogoro kwa sababu kuna mtu fulani ana machozi kwa ajili yako. Una mahali ulimuumiza makusudi na umemwacha hivyo. Sio, unanielewa? Na hata kama ulimuumiza kwa bahati mbaya, nakwambia hivi, acha kujihesabia haki, maana wanaojihesabia haki ni watu waliojikinai. Na Yesu anasema watu waliojikinai huwa wanajihesabia haki, na wanaojihesabia haki hawainuliwagi na Mungu, hawana mahusiano, hawana ushirika na Mungu. Kama hawana ushirika na Mungu, ni kusema hivi, hawana fungu katika ufalme wa Mungu. Na kama hawana fungu katika ufalme wa Mungu, ni kusema hivi, hawa ni mali na ni chombo au ni vitu vinavyoelekea wapi? Jehanamu. Yesu na atusaidie. Hawana fungu. Kwa sababu gani hawana fungu? Ni kwa sababu hawa ni watu waliojaa nini? Waliojaa kujikinai. Na watu waliojaa kujikinai huwa wanajihesabia haki, na watu wanaojihesabia haki hawa huwa hawana fungu, hawana ushirika na Mungu. Na kama hawana ushirika na Mungu, hawana fungu katika ufalme wa Mungu. Yesu na atusaidie. Kwa anaposema patana na mshtaki wako kabla, usifikirie tu kwa habari ya kesi ya polisi na mahakamani, usifikirie tu kwa habari hiyo. Kosa ulilomfanyia mtu ambalo umemwacha na hayo maumivu, ni vizuri sana tafuta kupatana naye kabla ule muda haujaenda sana. Tafuta marekebisho, tengeneza maridhiano, kubali kosa lako, lakini lijutie kosa lako, kwa sababu uamini usiamini, kitendo cha wewe kuwa umemkosea mtu ukamwacha na jeraha lake, hii anabaki na nunguniko moyoni, na kadri anavyokuwa na nunguniko moyoni, ero, machozi ya mtu ni mbaya, machozi ya mtu ni mabaya sana. Sasa kadri yule mtu anavyoendelea kulia kwa sababu ya kile kitendo alichotendewa ambacho wewe umemfanyia na wala haujali, yaani ubaya, pengine kufanya kosa sio kosa, lakini kujihesabia haki ndani ya kosa, hiyo ndiyo mbaya zaidi, inaumiza zaidi kwa yule aliyekosewa. Narudia tena nikwambie, atafika mahali atashindwa kukusamehe na atabaki na dukuduku, na akibaki na dukuduku, mpendwa, maridhiano hakuna. Na kama hakuna maridhiano, elewa hayo maumivu yatabila dukuduku, yale maumivu, ile lalamiko alilonalo moyoni mwake kwa sababu ya jeraha ulilomsababishia, lile nunguniko litayafunga maisha yako, litakuwa kifungo cha maisha yako. Hautakuwa tofauti na mtu ambaye amefungiwa kwenye chupa akatupwa baharini kiroho. Hakuna tofauti na mtu ambaye amelogwa akatupwa baharini. Sasa kuna watu wengi ambao wanaishi maisha struggling ambayo haieleweki. Walikuwa vizuri, ghafla mambo yameharibika, wanashangaa imekuwaje? Ni kwa sababu kuna watu wana manunguniko juu yako.
Kuna ulikuwa na maisha tu mazuri, unashangaa sasa kuna hali inaanza kukupata moyoni, hali ya uchungu, maumivu ya hali isiyoeleweka ambayo ni kama inaelekea kwenye kukuua. Hii inatokana na machozi ya watu. Wale watu uliowakosea hujataka kuwasamehe, na kuambia hiyo kitu inatengeneza atmosphere mbaya kwenye maisha yako, na haitakuacha, itatafuna maisha yako step by step, day by day, mpaka utakapoisha. Kwa sababu gani? Wale watu kwenye kunung'unika kwao huenda wasitamke kwa kinywa, lakini mioyoni mwao wakawa wanatamka kwamba fulani alinifanyia, lakini 1 2 3, yale hayakuachi. Ero, kinywa cha mtu kina nguvu. Tutaangalia wakati mwingine, lakini mdomo wa mtu una mamlaka ya ajabu sana ndani yake. So mwanadamu yeyote yule mdomo wake una mamlaka ya kipekee. So ni muhimu ukaelewa mpendwa, kama kuna mtu umemkosea, narudia tena, ni mkeo, nenda nyenyekea. Wewe ni umemkosea mumeo, nenda nyenyekea, nenda kaombe msamaha. Maana hata wanawake, kuna wanawake kwenye ndoa mpaka aombe msamaha ni saa ametwangwa, mpaka apigwe, bila kubondwa aombi msamaha, mpaka apigwe. Anakosea halafu amenyamaza tu, amejikausha, unakaza komwe. Sawa, Yesu na atusaidie sana. Kwa hiyo jifunze kuomba msamaha baada ya makosa yako, kwa sababu nakuambia tena, kuto kuomba msamaha kunatengeneza vifungo vibaya kwenye maisha yako na havitakuacha, kwa sababu watu wanalia, watu wanalalamika, watu wana maumivu. Kama watu wana maumivu, hiyo maumivu haikuachi salama, huwezi kubaki tu ili mradi. Hapana. Yesu na atusaidie sana. Kwa sababu hiyo, kuwa makini, patana na mshtaki wako kabla hajakupeleka huko. Haikupeleka huko, na kuambia utapitia hatua zote. Yesu na atusaidie sana. Hatua ya tatu. Hatua ya tatu, baada ya kulikubali kosa na kulijutia, kuchukia kwamba kwa nini nilimkosea, hatua inayofuata ni kwenda kwa mwenye kukosewa. Umfuate yule uliyemkosea, mwambie ndugu, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, nimekuja hapa, naomba unisamehe. Fuate kabisa ndugu, kwamba kweli nimekukosea mimi, lakini nimekuja na kuomba unisamehe. Lazima hatua ya tatu, mfuate huyo mtu. Narudia tena, haya ni matibabu ya kuutibu moyo uliojeruhiwa. Ni huduma ya kwanza ya kuutibu moyo ambao ulijeruhiwa na makosa yako. Kwa hiyo hatua inayofuata hiyo ya tatu ni kuhakikisha kwamba unafanyaje? Mwendee mwenye kukosewa, yule uliyemkosea mwendee ukamwombe msamaha. Acha kuona aibu, acha kuona sijui na vile na vile. Yaani weka aibu yako kando, weka kuona kwamba unajidhalilisha, weka kando, shuka chini, mfuate ukamwombe msamaha. Step number 4. Hatua ya nne, ukifika pale kiri kosa lako. Kiri kosa. Acha kujiacha, unaenda tu afu umemwendea afu unaambia ase yaishe ba. Yaishe nini? Unautibu moyo. Kumbuka hapa tunatengeneza matibabu ya moyo ili tutengeneze maridhiano, turudishe mahusiano ya kwanza. Mwambie ndugu, siku ile bwana ilikuwa 1 2 3, nimekufanyia 1 2 3. Ni kweli bwana, nakumbuka kabisa, lakini nimekuja hapa ndugu yangu, mimi bwana nakuomba nisamehe. Kiri kosa lako, wacha kujidai. Yaishe bwana. Yaishe nini? Yaishe kitu gani? Kiri kosa lako. Hata Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, alafu muombeane ili mpate kuponywa. Yesu na atusaidie sana. Ndio 16 ile a anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Yaani maana yake makosa yenu mnapokoseana, ungameni. Umekosea, nenda rekebisha. Ukifika pale ungama. Kuungama maana yake ni kukiri. Hapa bwana, ndugu yangu, nimefanya moja, nimekufanyia mbili, tatu siku ile nakumbuka, lakini nimekuja hapa, kilichonileta sio jambo jingine. Hatua ya tano, kubali kutubia kosa lako. Tubia kosa lako, mwambie ndugu, naomba unisamehe kabisa. Yaani mwambie kwa kumaanisha kabisa kutoka ndani ya moyo, mwambie nimekuja hapa kwa kuwa nilikufanyia 1 2 3 na kuomba unisamehe. Yaani kubali, acha tukiri, ni kweli ilitokea, ilifanyika, ikawa.
Ilikuwa hivyo bana, lakini yaishe jamani. Hakuna cha yaishe, mwambie nisamehe. Kubali kutoa ile neno, nisamehe. Mke wangu bana, mke wangu, au umempiga mkeo unaleta kitenge tu, yaishe bana wife. Hakuna cha yaishe. Ni kweli nilikushona, lakini ni kwa sababu ulifanya 1, 2, 3. Ila kwa kukupiga naomba unisamehe. Ndio. Ati lazima ufuate hizo hatua. Unalitibu jeraha na kufanya reconciliation na kufanya maridhiano tena. Asifiwe Mwokozi Yesu. Hatua ya sita ni kuhakikisha kwamba baada ya kumwomba yule mtu msamaha, nenda mbele za Mungu pia utubu. Kwa sababu anasema hivi kwamba ukiwa na jambo lolote umemkosea mtu, kabla hujaenda kwa Mungu, rudi kwanza kapatane na uliyemkosea. Rudi kwanza karekebishe mambo, alafu nenda mbele za Mungu sasa kafanya ibada. Nenda katoa sadaka yako, nenda kafanya ibada yako, lakini baada ya kuwa umetengeneza wapi? Huko. So hatua ya tano, nenda kamwambie Bwana. Hatua ya sita, nenda kamwambie Mungu na kuomba unisamehe. Nenda katubu kwa Mungu sasa. Mungu atakusamehe na anga lako litakuwa wazi tena. Na hatua ya saba, nenda baada ya hapo hakikisha kwamba kama ulikuwa umezoea mnapigiana simu, labda alikuwa rafiki yako mnapigiana simu, endelea kumpigia simu. Endelea kumpigia simu mara kwa mara, kumsalimia na nini na nini. Ni ule uhusiano wa kwanza, maridhiano yanatengenezwa. Na usiweke gap, usiweke ule ukuta katikati kwamba yule jamaa bwana, usiweke ukuta. Narudia tena, hata kama ni kwamba utaishi kwa tahadhari, lakini usiweke ukuta kwamba saa hata ukutane njiani huwezi kumsalimia au unabadilisha njia kabla hajakuona. Hapana, yani wewe hakikisha bwana umekutana naye, ulikuwa umezoea kama una gari, ukikutana naye barabarani unasimamisha gari, simama hivyo hivyo, salimia, nenda. Ndio, yani fanya kama ulivyokuwa unafanya mwanzo, ili kurudisha mahusiano ya kwanza, kutengeneza maridhiano. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, maridhiano hayalazimishwi. Reconciliation huwa hailazimishwi. Maridhiano hayanaga tabia ya kulazimishwa. Hapana, ni hiari ya mwenye kukosea kwenda kuomba msamaha, sio kufosiwa. Kama atafosiwa, huo sio msamaha. Mwisho wa siku watakuwa wote wawili wanaishi na kinyongo, au yule mmoja mwenye kulazimishwa ataishi na kinyongo. Kwa hiyo ni muhimu mkajua ya kwamba maridhiano hayalazimishwi. Maridhiano ni hiari ya mtu, anaamua kwenda kuomba msamaha na kurekebisha mambo kwa hizi hatua ambazo nimezisema hapa. Kwa hiyo mtu anaenda mwenyewe, anaenda kuomba msamaha na mambo yanarejea kama yalivyokuwa. Maridhiano hayalazimishwi. Jamani yetu, hakuna maridhiano. Hakuna maridhiano bila toba, na hakuna toba bila kukiri kosa, na hakuna kukiri kosa bila kulijutia kosa, na hakuna kulijutia kosa bila kulikubali kosa. Haya mambo yote yanafuatana, ndio yanatengeneza kitu kimoja, yanatengeneza kitu kimoja kinachoitwa nini? Maridhiano. Kama aliyekosea hajafuata hizi hatua ambazo nimesema, narudia tena kusema hakuna maridhiano, ila ni kulazimishana, ila ni kujidanganya, ila ni kujaribu kujifariji. Maridhiano ya kweli yanahitaji hizo hatua zote. Atukuzwe Mwokozi Yesu. Kama hazitafuatwa hakuna maridhiano. Narudia tena, hizi hatua zisipofuatwa hakuna maridhiano. Yesu na atusaidie. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tunakushukuru tena. Asante kwa nafasi, muda, saa na dakika ambazo imependeza Mungu wetu mtakatifu tupatie. Tunakushukuru sana kwa sababu ya wakati huu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakusihi Mungu mtakatifu ya kwamba Bwana ukatutakase tena Bwana katika alfajiri ya leo. Huenda kuna watu ambao tumewakosea na tukajikaza, tukajikausha, tukajiona kama hatujakosea, tukajihesabia kwamba hatukukosea. Lakini Mungu mtakatifu, tumekuja kwako Baba yetu na Mungu wetu tukikuomba kwamba e Bwana ututakase katika jina la Yesu. Baba, tunaomba utusafishe, tunakuomba Bwana utuoshe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba utusafishe e Bwana Yesu, tunakuomba ukatutakase Baba, ukatuondolee kabisa Bwana kila makosa na kila namna ya dhambi e Baba, katika jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. E Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba ukatutakase kabisa. Mungu mtakatifu, tunakuomba Bwana tusafishe Baba, tuondolee kabisa e Bwana kila namna yoyote ile ya dhambi na makosa yote katika jina lenye thamani kubwa sana na takatifu mno la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai.
Bwana wangu na Baba yangu, nakuomba kwamba utusamehe Bwana Yesu, tusafishe Baba, tuondolee yaliyo makosa yoyote katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba kibali katika asubuhi ya leo Bwana, tunaomba neema yako ya pekee Bwana iwe juu yetu tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunaomba neema yako na iwe juu yetu Bwana mabwana. Oh, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba yetu na Mungu wetu, tunaomba neema yako na iwe pamoja nasi tena katika Bwana alfajiri ya leo tunaomba neema yako Bwana. Baba, ukatupatie kibali machoni pako Mungu mtakatifu, tunakuomba ukatukubali Bwana, kwamba tuwe vile ambavyo unataka mfalme Bwana, ukatukubali mbele zako mfalme wetu Baba, na kututengeneza vile unavyotaka wewe Bwana, tuwe vile ambavyo wewe unataka, tuishi vile ambavyo moyo wako unataka Bwana. Baba, vile ambavyo ulikusudia, vile ambavyo ulidhamiria tuwe, Mungu mtakatifu, hivyo ndivyo tuwe Bwana. Baba, tutengeneze katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba yetu na Mungu wetu, nakuomba ukaturekebishe kabisa Mungu mtakatifu Bwana wangu. Baba, tuondolee kabisa kila dhambi na makosa yote. Mungu mtakatifu, tunaomba kibali. Tunaomba Bwana ukatutengeneze mfalme. Bwana wangu, tuwe kile ambacho wewe ulikikusudia, ulikidhamiria na ulikitaka. Bwana, hivi ndivyo ukatutengeneze mfalme. Bwana, tuwe kile ambacho wewe ulikitaka kwa moyo wako. Baba yangu na Mungu wangu, naomba uturekebishe Bwana, ukatutengeneze tena. Yesu, finyanga kwa upya mfalme. Bwana, tuwe kile ambacho ulikitaka kwa jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu Bwana, ukatutengeneze mfalme utukufu, tunakuomba utupe neema Bwana. Baba, tuwezeshe Baba, tufanyie matengenezo makubwa ndani ya mioyo yetu Bwana wangu, ukaturekebishe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, ninakuomba sana kwamba mtakatifu Bwana ukaturekebishe, rekebisha hali ya mambo, tengeneza hali ya mambo Bwana. Baba yangu na Mungu wangu, kwa jina la Yesu aliye mwamba, Mwokozi na nguvu zetu. Baba yangu na Mungu wangu, nakuomba sana kwamba Jehova mtakatifu uketie patakatifu sana Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana tufanyie matengenezo, tufanyie Bwana Yesu, tukawe kile ambacho ulikitarajia, tukawe kile ambacho ulikitaka, kile ambacho kwa ajili ya hicho ulikufa msalabani. Baba, tuwe hicho hicho Bwana, pasipo kupungua neno wala jambo lolote. Mungu mtakatifu, nakuomba Bwana ukatutengeneze. Mfalme wetu na Baba yetu, nakuomba sana Bwana, tuwe kile ambacho ulikitaka wewe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, nakuomba mno kwamba Mungu mtakatifu Bwana ukatutengeneze mfalme, upendavyo, utakavyo na ufurahiavyo, hivyo ndivyo ukatutengeneze Bwana wangu na Baba yangu, katika jina lenye nguvu, mamlaka na utukufu mwingi la Yesu Kristo. Bwana Baba, nimekuja mbele zako majira haya nikikutukuza sana Bwana, nikikuinua kwa kuwa unastahili wewe peke yako Bwana wangu. Baba, nakuomba ukatutengeneze mfalme. Bwana wangu, turekebishe. Bwana, tuwe kile ambacho ulikitaka, kile ambacho ulikidhamiria Bwana wangu. Baba, ninakuomba tupe kuishi kwa ajili yako duniani. Tupe Bwana kuishi duniani kwa ajili yako mfalme. Tupe kuishi kwa faida yako Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye uweza, tunakuomba sana ambao tupe neema ya Bwana. Baba, tukaishi kwa ajili yako, tukaishi kwa faida yako, tuishi Bwana kwa utukufu wako mfalme. Baba, ukatupe kwa utukufu wako Mungu wangu na Baba yangu. Baba, ukatuondolee kabisa Bwana kila dhamira mbaya, ukatuondolee kabisa Bwana mahali popote pale ambako wewe hautukuzwi Bwana Yesu, turekebishe. Yesu, ukatukuzwe kwa sababu umetuweka duniani, ukafurahishwe Bwana kuwepo kwetu duniani mfalme. Bwana, ukafaidike, tutengeneze Bwana wangu na Baba yangu kwamba wewe ufaidike sana na kuwepo kwetu duniani. Baba yangu, ukatukuzwe mno. Baba yangu, ukahimidiwe Bwana kwa sababu umetuweka duniani. Bwana wangu, tutengeneze mfalme. Yesu, ukatukuzwe sana Bwana kwa kutuweka duniani. Bwana wangu, tupe kuwa furaha yako duniani. Yesu, nakuomba ukatupe kuwa furaha yako. Bwana wangu, nakuomba ukatupe Bwana kwa shangwe ya moyo wako, maana Bwana ni kweli mfalme utukufu. Baba yangu na Bwana wangu, nakuomba Kristo Yesu Mwokozi ukatufanyie matengenezo. Baba, tuwe kile ambacho ulikitaka na wewe ufaidike sana na kuwepo kwetu duniani. Baba, katika jina la Yesu, ni nani mwingine ambaye anaweza kututengeneza isipokuwa wewe mwenyewe mfalme wetu? Baba, nakuomba ukaturekebishe. Yesu, tunakuomba ukatupe kuwa furaha yako. Baba, unapotazama duniani, Bwana, ukitutazama uwepo wetu duniani, kuwepo kwetu duniani, Baba, moyo wako ufurahi, moyo wako usikie kujivunia. Yesu, tunakuomba ukae Bwana ukajivunie kwa sababu ya kuwepo kwetu duniani. Kwa kuwa umetuweka duniani Bwana, moyo wako ukajivunie Baba, ukafurahie Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba kwamba ukafanye matengenezo ndani yetu katika jina la Yesu. Kristo Yesu Mwokozi, mwamba na nguvu zetu, Baba yangu, ninakuomba sana kwamba ukatufanyie matengenezo makubwa ya pekee. Yesu, tuwe kile ambacho ulikitaka kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, nakuomba ukatupe kuwa faida yako. Kristo Yesu, tupe kuwa faida kwako, tupe kuwa furaha kwako Bwana, tupe kuwa faida kwa ufalme wako, tupe kuwa faida kwako Bwana wangu na Baba yangu, uione faida Bwana. Baba, uyapokea yale matunda ambayo Bwana, yale matunda ambayo tunatakiwa kuyazaa, Bwana ukayapokee. Bwana wangu, ukatupe kuwa mimea, kuwa mizabibu inayozaa matunda katika jina la Yesu. Tukawe mzabibu mwema Bwana, wenye kuzaa matunda katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kama ambavyo anazungumza kwenye kitabu cha Isaya ya kwamba ulipanda kuwa mzabibu mwema, imekuwaje, imegeukaje kuwa mzabibu mbaya, mzabibu mwitu? Yesu, nakuomba ukatupe neema Baba, ukapokee faida katika jina la Yesu. Tunakuhitaji wewe asubuhi ya leo Yesu Kristo, wewe ndiwe hitaji la mioyo yetu Bwana wangu. Nakuomba Baba ukae kwetu kama ulivyoahidi mwenyewe, nakuomba ufanye makao yako ndani yetu na lisipungue neno lolote Bwana. Lakini Kristo Yesu Mwokozi, mwamba na nguvu zetu, Bwana ukafanye makao yako ndani yetu Baba, katika jina la Yesu. Ukae ndani yetu Bwana mabwana, ndani yetu pakae mahali pako pazuri ambapo moyo wako unapenda na unafurahia kukaa. Bwana wangu, nakuomba ukae ndani yetu kama ulivyoahidi Bwana. Baba, tunakuomba ukajidhihirishe, Mfalme ukadhihirike ndani yetu Bwana. Hata nakuomba Bwana wangu na Baba yangu, acha Bwana ukadhihirike ndani yetu Mfalme, kama unakaa ndani yetu Bwana. Baba, tuone, tuelewe na kufahamu kabisa ya kwamba uko ndani yetu Mfalme, kwa jina la Yesu. Baba, tunakuomba sana kwamba ukatutengeneze Mfalme wa utukufu. Bwana Yesu ukatukuzwe. Bwana ukajidhihirishe ndani yetu, uwepo wako Bwana ukatamalaki ndani yetu, nguvu zako Baba zikatamalaki ndani yetu, katika jina lenye nguvu na thamani kubwa sana la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Bwana wangu, ninakuomba ukatutengeneze Mfalme wa utukufu, turekebishe Bwana mabwana. Baba, ukatutengeneze Mfalme, tunahitaji kuwa kile ambacho wewe ulikitarajia katika jina la Yesu. Bwana wangu na Baba yangu, nakuomba Mfalme wa utukufu ukajidhihirishe ndani yetu. Bwana, dhihirika, hata uwepo wako Bwana ukatembee na sisi, nguvu zako Bwana zikae ndani yetu Mfalme, kila wakati Bwana, kwa kila jambo Mfalme, na kwa kila hali. Yesu, ninakuomba nguvu zako Bwana ndani yetu, weza wako Bwana ukadhihirike ndani yetu Bwana, kwa viwango vingine na kwa namna nyingine. Asubuhi ya leo nguvu yako Bwana haidhihirike ndani yetu Bwana, kwa namna nyingine, Mfalme wa utukufu. Nakuomba Mfalme wetu na Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tunaomba uweza wako, tunaomba Roho wako Mtakatifu akatujaze Baba, tukabubujike ndani, akabubujike ndani yetu Roho Mtakatifu. Weza wako Bwana ukatamalaki ndani yetu, wala tusio watu wa kawaida. Kwa kuwa Yesu tumeamua kukuishia wewe, kwa kuwa Bwana tumeamua kukuishia wewe. Ninakuomba sana Mtakatifu Mungu wangu na Baba yangu, kwamba Bwana wangu na Baba, naomba ukadhihirike ndani yetu Baba, jidhihirishe. Naomba uweza wako, ninaomba nguvu zako zikaonekana kudhihirika ndani yetu kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana, naomba utamalaki maisha yetu, tamalaki ya Bwana mioyo yetu, tamalaki fahamu zetu, tamalaki ya Bwana miili yetu, tamalaki kila kitu Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Tamalaki nafsi zetu, tamalaki ya Bwana fahamu zetu, tamalaki na mioyo yetu Mfalme, tamalaki miili yetu ya Bwana. Roho Mtakatifu tunakuomba ukatujaze, hata uweza wako, hata nguvu zako zikawe dhahiri ndani yetu. Yesu tunakuomba ule utendaji wa Roho Mtakatifu ndani yetu Baba, na uonekane, ukawe dhahiri, ukawe wazi kwa jina la Yesu. Isiwe kawaida wala isiwe mazoea. Roko shekeriando robo shakata, kwa jina la Yesu. Roho Bwana tunakuomba ukafanya marekebisho, tunakuomba Bwana ndani yetu kae Baba, tunakuomba Bwana, tusio watu wa kawaida kwa jina la Yesu, lakini nguvu zako naziwe pamoja nasi, uwepo wako Bwana na utembee nasi Yesu, tunakuomba ukatembee na sisi Bwana, kila mahali na kila wakati Bwana, kila mahali tuopo, tunaomba Bwana uwepo wako uwe pamoja nasi Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Roho Bwana ninakuomba ukatujaze Bwana, kuna watu wanakuomba sai, wanaomba ujazo, naomba Bwana jaza zaidi Mfalme, naomba uweza wako uwe ndani yao, nguvu zako e Bwana zikawajaze, wakajae nguvu zako, wakajae uwezo wako, wakajae nguvu zako alfajiri ya leo e Bwana, wanapoendelea na kazi zao na mambo mengine, waendelee katika uwepo wako, waendelee katika uwepo wako, waendelee katika nguvu zako, waendelee kwa maongozi ya Roho, kwa jina la Yesu. Ule ukawaida na mazoea usiwepo wala usitajwe katikati yetu, katika jina la Yesu. Baba tunaomba katembee nasi Bwana Yesu, nakuomba kwa ajili ya dada kwa habari ya kazi yake, naomba Bwana ukamtetee katika jina la Yesu. Shindie Bwana ile vita kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana wangu nakuomba wakuse mabosi wake, wakamuongezee mshahara kwa kuwa kazi anayofanya ni kubwa. Yesu nakuomba gusa Bwana, naomba mwaka huu mfanyie kitu cha tofauti. Naomba Bwana wangu na baba yangu, Bwana mpe furaha katika kutembea na wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Naomba Bwana ukampiganie kazi yake, piganie yule ndugu mwingine Bwana kwa habari ya kazi yake, kwa neema ya Bwana akaongezwa mshahara kwa jina la Yesu. Ninawaombea neema yako Bwana Yesu, nakuomba Bwana wangu ongezee Bwana Yesu, ukawape neema hata watakapopata wasikusahau katika jina la Yesu. Nakuomba Baba ukatende, sio kwa sababu nyingine, ila ni kwa ajili ya utukufu wako Mfalme, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu wa Bwana nakuomba ukadhihirike ndani yao Baba, ukiwatetea, ukiwapigania kwa jina la Yesu kwenye kazi zao. Baba nakuomba uwatetee e Bwana kwa jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. E Bwana wangu na baba yangu, ninaomba neema yako Bwana iwe pamoja nao. Yesu ukawatetee wale walio wagonjwa, naomba ukawaguse ukawaponye. Yule mwenye changamoto ya taya, Yesu nakuomba unamkumbuka ukamgusa ukamponye katika jina la Yesu. Lakini Bwana yuko wako wale ambao wanahitaji watoto wa kiume na wa kike, Roho Mtakatifu nakuomba tembea Bwana ndani yao. Yesu naomba fungua matumbo kwa wanawake, fungua Bwana miili kwa wanaume, kwa jina la Yesu nakuomba Bwana. Aina yote ile ya vita ambayo imekuwa katikati yao, Yesu naomba ukawashindie, wape kupata uzao, wape uzao Bwana, wape watoto wa kiume na wa kike, wakumbuke mwaka huu kwa jina la Yesu. Naomba Bwana mwaka huu usipite, lakini tenda kwao kwa jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, nakuomba e Bwana wangu Baba ukafanya jambo kwa utukufu wako Mwokozi Yesu. Ninakuomba usiwe na kimya, usinyamaze. Roho wa Bwana nakuomba usinyamaze, lakini Bwana wakumbuke watoto wako ukawatendee katika jina la Yesu. Tembea na wao katika mchana wa leo. Naomba Bwana uwe pamoja nao Mfalme, ukiwalinda, ukiwatunza mikononi mwako. Mungu mtakatifu, naomba neema yako Bwana ikatamalaki juu yao katika jina lenye thamani kubwa sana la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. Baba ninakutukuza. Amen. God bless you. See you next time. Have a nice time. See you.